Ukizungumzia general, mechi ya leo ilikuwa ni nzuri, mechi ambayo ilikuwa na mahitaji mawili tofauti. Dar es Salaam Young Africans walikuwa wapo kwenye mbio za kutawazwa kuwa machampions, wanagombania kuwa machampion wa NBC. Ukiangalia Namungo FC walikuwa wao wanataka kujinasua kwenye kushuka daraja. Kwa hiyo ukiangalia ni mahitaji mawili tofauti kwa timu zote mbili. Kiufundi Yanga alikuwa amemzidi daraja Namungo FC. Kwa hiyo all in all Dar es Salaam Young Africans ana daraja kubwa kumzidi Namungo, ametoka na goli 3-1. Ukijaribu kuiangalia game jinsi ilivyokuwa, Allan Okello ni man of the match kwenye mechi ya leo. Ni mchezaji ambaye anaibeba Dar es Salaam Young Africans kwenye mabega yake, tumeona ameenda kuamua mechi. Ukiangalia jinsi ambavyo ana receive mpira na kuweza kuachia, anaulinda mpira, ana consistency nzuri ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa siku ya leo amekuwa ni mchezaji bora wa mechi. Kwa mimi ni mchezaji ambaye kwa sasa hivi tunaacha kumlinganisha na mchezaji yoyote. Kwa sasa hivi ana consistency nzuri na game ya leo kwake amecheza vizuri zaidi. Kwa hiyo all in all Dar es Salaam Young Africans wametoka na alama 3, wako kileleni. Wana pointi 60, wana goli za kufunga 57, wameconcede goli 9. Kwa hiyo mimi kwangu kama Sam Simba ilikuwa leo tumeenjoy burudani, game nzuri ambayo kila mtu amefurahia game ya Yanga kwa siku ya leo.
Unaambiaje watu ambao wanamfananisha Allan Okello pamoja na Clatous Chota Chama?
Ukitengeneza comparison kati ya Dar es Salaam nani Okello pamoja na Chama, kwangu mimi tukiongea fact bado Allan Okello ana vitu vichache sana ambavyo vifanya katika ligi yetu lakini numbers kwenye hii kwa huu muda ambao amecheza Dar es Salaam Young Africans ana namba nzuri, lakini tukitengeneza jinsi gani ambavyo Chama amekuja Tanzania, Allan Okello amekuja Tanzania, bado mimi namuona Clatous Chota Chama amefanya vitu vizuri sana, sio ndivyo? Lakini sihitaji kumpa pressure Allan Okello, nahitaji Allan Okello asimame kama Allan Okello ndani ya Dar es Salaam Young Africans, afanye vile vitu ambavyo yeye anaona ni usahihi ndani ya klabu yake. Hii kufanyia comparison huyu na huyu, hii huwa inaleta vitu ambavyo sivyo. Tukiangalia Chama kuna mambo makubwa sana ameyafanya ndani ya ardhi ya Jamhuri ya Muungano. Allan Okello na miezi mitano sita ndani ya NBC. Kwa hiyo bado tukisema tufanye comparison ya hao wachezaji bado hatutapata jibu sahihi kwa muda ambao anao Allan Okello na muda ambao tayari Chama amekuja Tanzania toka mwaka 2018, akatoka akaenda Morocco akarudi tena Tanzania. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo Chama amevifanya. Kwa hiyo siwezi kufanya comparison ya fact, bado nitaendelea kuwa Chama ni mchezaji mkubwa sana.
Kama status viewers leo mmekaa, Young Africans anarudi kileleni pale pale alipoishia.
Of course, Dar es Salaam Young Africans tayari kuna njia ambayo tayari ameitengeneza kwenye hii miaka minne. Kwa hiyo Simba tayari kwenye njia yake ya ubingwa ambao tulikuwa mfaya miaka minne, njia yetu imeshaota majani. Kwa hiyo sasa hivi mimi naamini tuendelee ku maintain kwa hii performance ambayo tunayo. Ukiangalia jinsi gani ambavyo Simba kwenye msimu huu tunaokwenda, inahitajika tufanye rotation ya wachezaji wachache tu kuweza kuingiza kwenye kikosi. Naamini tuna wachezaji wazuri sana. Ukiangalia juu jinsi ambavyo tumewatengeneza, kuna mtu Libasi Guy, tuna Innocent Aura, tuna Ino Loemba, Clatous Chota Chama pamoja na Elie Mpanzu. Tayari kuna muunganiko ambao tayari umeshatengeneza chemistry nzuri. Kuna maeneo machache tu ambayo tunatakiwa twende tukatengeneze ili tuwe bora zaidi kuweza kuleta challenge kubwa kwenye msimu unaokuja. Kwangu mimi kama Sam Simba.
Sam, Goli la pili ambalo wamefungwa na Namungo, makosa.
Naam.